Huku taifa likiwa chini ya miaka 2 kuelekea kwa uchaguzi mkuu ujao, viongozi wa kisiasa wamo mbioni kufanya miungano, kila mwamba ngoma akivutia upande wake.
Ndiyo sababu sasa mwelekezo wa chenye tunaita wheelbarrow moment unaanza, na wheelbarrow moment ni wakati wa hustler kujiinua.
Mmoja wa viongozi hao ni gavana wa Turkana Josephat Nanok, ambaye sasa anasema kuwa yu tayari kumuunga mkono naibu rais William Ruto katika azma yake ya urais mwaka 2022.
Na ni baka tukiwa viongozi na wananchi wa nchi hii baka tupange tukiangalia mbele. Na ndio sababu sasa mwenye Mwenyezi Mungu ameleta, amesema wacha tuunde serikali ambayo itaweka mahustler mbele, ndio sisi tunasema tutaungana na wewe.
Huyu jamaa wa mkokoteni na bodaboda na huyu mwingine wa kinyozi na huyo mama mboga na huyu hustler Mturkana hapa chini, tukimsort, wale wengine huko juu watajipanga kwa sababu watajisort wenyewe.
Hii ni licha ya gavana huyo kupata kiti cha ugavana kupitia tikiti ya chama cha ODM. Kwa muda sasa kumekuwa na minong'ono kuhusiana na uhusiano baina ya Ruto na Nanok, ambaye anakisiwa kuwa huenda akamtema Raila na chama cha ODM.
Uchumi ambaye naibu wa rais anapangia kupanga mkimchagua kama rais mwaka 2022 ni uchumi ambaye itaweka hustlers mbele.
Kauli hizo zilijitokeza katika kaunti ya Nakuru wakati Ruto na wendani wake walikutana na viongozi kutoka jamii fugaji kaunti ya Nakuru. Huku nako makombora dhidi ya katibu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju yakizidi kuchacha, huku wengi wakiendelea kumsuta kuhusu mapendekezo ya kumtimua Ruto kutoka chamani humo.
We pay contributions to the Jubilee Party. Tuju, how much do you pay to the Jubilee Party? Tuju, I hear you are a CS, a minister who sits in cabinet without portfolio. Who vetted you? Na kama unakula salary of a CS without vetting, you need to be reimbursing that money.
Raphael Tuju, dig in for a fight, my friend. Hii ni boma yetu. Unatuambia tuende wapi? Tutapigana, tutang'ang'ana. We are going to fight mpaka ng'ombe irudi nyumbani, my friend.